Kwanza nianze kumshukuru mwenyekiti wa bodi ya TOMA, ndugu yangu Claud Gwandu, Chief of Part DDA Freedom House, lakini niwashukuru pia PACT kwa mradi huu ambao ndio leo hii tunaona matokeo yake. Shukrani zimeshatolewa, lakini pia tuwashukuru Union of Tanzania Press Club kwa kuwalea Arusha Press Club ambao ndio zao la hii TOMA. Kwa hiyo wote hao mpokee shukrani za dhati. Tukio linalofuata ni la uzinduzi wa strategic plan. Sasa labda kabla hatujazindua, naomba nikitambua kwamba watu wanasubiri chakula, wanasubiri sessions zinazofuata, nisitumie muda mrefu, lakini nadhani ni vema nikasema mambo ya msingi ambayo ninaamini yakisemwa wakati wa uzinduzi yanaweza yakasaidia kuanzisha hii safari ya kuhakikisha kwamba huu mpango mkakati wetu wa miaka 5 tunautafsiri kuwa matendo. Wakati najitambulisha asubuhi nilisema kwamba kuwa na mpango mkakati ni jambo moja, lakini kutekeleza ule mpango mkakati ni jambo jingine. Wakati tunawapongeza TOMA kwa hatua hii, lakini pia tuwakumbushe TOMA kwamba safari ndio inaanza sasa. Mnaweza kuwa very excited kwa kuwa na document kama hii, mkasahau challenges zinazokuja na unapokuwa umepata mafanikio. Kwa ushauri wangu namba moja, don't stop doing what made you successful. Keep doing it, keep improving. There is always a room for improvement in everything you do. Mafanikio haya mkiangalia ni mafanikio makubwa sana. Haina maana kwamba you have reached the ceiling. Na washauri mtambue kwamba kilichowafikisheni hapa hakitawafikisheni kule. You are looking for 5 years. Kwa hiyo employ all what is necessary kuhakikisha kwamba you are delivering remarkable results. Remarkable results are important now more than ever, hasa ukizingatia mazingira ya ushindani yaliyopo katika soko mnalokwenda kulifanyia kazi. Acknowledge the competition, acknowledge what you need to do to remain successful and vibrant in this world with stiff competition. Hilo ni jambo la msingi sana. Strategic plan nyingi zinafeli kwa sababu wanakuwa na grade A strategic plan, lakini wanakuwa na grade D execution. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuhakikishe kwamba strategic plan yetu inakuwa supported na infrastructure na kila kitu kinachotakiwa kuitafsiri ili iweze kutuletea mafanikio. To make the long story short, mambo yote haya yanahitaji nidhamu. Strategic plan ni roadmap ya kuyafikia mafanikio yenu. Hata barabara tunazopita zina kanuni zake. Usipofuata kanuni za barabara unapata ajali. Na strategic plan ama mafanikio yanayotokana na mpango mkakati yanahitaji nidhamu yake. Kuna nidhamu ya kazi, kuhakikisha you are putting the right people in the right seat, kuhakikisha you are having the necessary skills needed to remain vibrant, hasa ukizingatia challenges zinazokuja na teknolojia ambazo watu wengine wamezizungumzia. Lakini kikubwa, kwa sababu TOMA inakwenda kuwaleta kwa pamoja waandishi wa habari za mitandaoni. Mitandao ina mambo mengi. Mitandao ina vitu vingi, ina faida na hasara zake. Sasa TOMA lazima mjidistinguish kuhakikisha kwamba mnatumia uwepo wa mitandao kwa manufaa ya umma, public interest. Mkiadvance public interest, maana yake itawaongezeeni credibility. Lakini yaliyo ya msingi, tukumbuke kwamba habari is a public good. Sasa if habari is a public good, ni lazima tuhakikishe kwamba tunafuata principles zake, mambo ya accuracy, fairness, balancing na yote ambayo yanatakikana ili kuwa kujijengea integrity. Tukikosa integrity kama TOMA, Tutapata funding za kwanza, lakini nobody will come to fund us to continue existing in the market. Kwa hiyo kwa sasa ambapo tuna changamoto za teknolojia, mambo ya artificial intelligence, kuna vitu vingi sana ambavyo kuna katika hii zama za technological advancement. Swala la information integrity ndio litakalotufanya ama tuongeze viewers ama readers kwenye platform zetu za media. Hili ni jambo la kulizingatia sana wakati tunazindua hii strategic plan yetu. Kwa sababu leo ni uzinduzi, ninaamini tutakuja kupata forum nyingine ya kuongea kwa kina na kuanza kujibu maswali, how can we translate this into actions? Kwa hiyo niwashukuru sana TOMA, niwashukuru wadau ambao umewezesha TOMA kuweza kuyafanya haya, lakini niwakumbushe kwamba sasa ndo mnaianza safari, muwe tayari kulipa gharama inayotakiwa ili muweze kufanikiwa. Be willing to pay the price required to be successful. If you neglect that, the price of neglecting that won't neglect you, mtadondoka. Kwa hiyo naomba niwasihi sana, nawapongeza sana sana, hongereni sana. Sasa niko tayari kuzindua mpango mkakati wenu. Asanteni sana. Okay, huo ndio mpango mkakati. Sasa hebu tusimame tuupigie makofi jamani. Huo ndio mpango mkakati wetu, na kama mnavyosoma pale Tanzania Online Media Alliance Strategic Plan 2024-2029. Hongereni sana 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 sana. Hongereni sana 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 sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana mwenyekiti. Naomba tuketi, turudi tukae, na nimuite mwenyekiti wa bodi ya TOMA aje hapa mbele ili aweze kupokea vyeti vya usajili ya TOMA. Vyeti vya usajili vya TOMA kutoka kwa mfadhili.
Ndugu yangu, na hili nalo ni tukio la kihistoria. Kama ambavyo tulisema sisi DDA tumeanzisha mwendo kwa maana ya kuhakikisha kwamba TOMA inasajiliwa kisheria hapa Tanzania, lakini mwisho wa siku inakuwa na bodi yake na imekuwa na strategic plan. Na kama ambavyo mnafahamu, TOMA sasa hivi ina bodi members wake, na tunawakabidhi sasa rasmi nyaraka hizi za kiutendaji kazi ili waweze kukimbiza gurudumu hili na kuisimamisha TOMA. Kwa hiyo kwa niaba yenu wote ninaomba nimkabidhi kwanza mwenyekiti, hiki ni cheti cha usajili. Hiki ni cheti cha usajili ambacho tumetumia kukisajilia TOMA. Kwa hiyo sasa hii ni nyaraka muhimu inaweza kuwatambulisha mahali popote. Lakini hii ndio katiba ya TOMA ambayo ni mwongozo rasmi wa kwamba TOMA itajiongoza vipi kuanzia sasa na kuendelea, na ambao najua litakuwa rungu muhimu sana kwa mwenyekiti kusimamia chombo hiki kiweze kusonga mbele. Kwa hiyo nakukabidhi na nakutakia kila la heri sana. Thank you so much.
Jamani, mbona tumekuwa wachoyo wa kushangilia jamani? TOMA hoye! Waandishi wa habari hoye!